Shalom, shalom wa Tanzania. Hapa ni Apostle Amani Tanzania. Ni kipindi kama hiki wa Tanzania, ni rahisi kuhisi ya kwamba tumesahaulika. Ni rahisi kuona kwamba giza limetufunika. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba haijalishi usiku ni mnene kiasi gani na giza limetanda kiasi gani, bado asubuhi yaja. Lipo tumaini, lipo tumaini. Na Mungu ndiye ambaye ana lugha ya mwisho juu yetu sote kama Watanzania, lakini pia juu ya hatima ya wale wote ambao wamepotea kwa namna moja au nyingine. Ninatambua ya kwamba tupo katika kipindi ambapo tupo katika majonzi mazito. Kati yetu tumepoteza ndugu zetu, wazazi wetu, watoto wetu, ndugu na jamaa. Kwa namna moja au nyingine tumeumia kwa kupoteza na mali zetu. Viko vitu vingi ambavyo vimetokea kwa muda mchache katika mwezi uliopita kuanzia tarehe 29 Oktoba ambavyo vimeleta maumivu makali na mwiba katika mioyo ya Watanzania. Ninafahamu ili jambo ni jambo letu sote. Kama nikiwa kama mtumishi wa Mungu, sifurahishwi na hiki kilichotokea. Siungi mkono hiki kilichotokea. Nina maumivu makali nikitambua kabisa nina watu ambao wananifuatilia hata hapa mtandaoni ambao ni wamekutwa na haya mambo, haya majanga. Kuna watu wamepoteza wazazi wao, kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna watu wamepoteza wake zao, watoto wao. Mpaka saa hii ni wapo kwenye majonzi mazito, wana maumivu makali. Ninawaza kama mimi najisikia hivi, sijui mtu mmoja anafikiria kitu gani. Mimi napenda nitoe pole kwa familia zote ambazo zimepoteza watoto wao, wengine wamepoteza wazazi wao, wengine wamepoteza ndugu zao, kaka zao, dada zao, kwa namna moja au nyingine. Lakini wengine pia wapo katika kipindi ambacho wanapitia maumivu, ni kwa sababu ya mtikisiko wa hiki kitu kilichotokea tarehe 29 Oktoba, wamepoteza wengine mali zao. Mimi ninatambua hatukutegemea tutafikia hapo. Wengi wenu hata saa hii na wengi wetu tunahofia kupaza sauti, tunahofia kusema jambo lolote, lakini kiuhalisia haya mambo yametuumiza. So mimi nipende kuwapa tu faraja wote ambao tumekutwa katika hili janga lililotokea tarehe 29 na kuendelea, bado tumaini lipo. Hata kama giza liwe nene kiasi gani, bado asubuhi itakuja tu. Hata kama giza lifunike, litie hofu, hofu ya mashaka juu ya maisha yetu, hofu ya mashaka juu ya kupaza sauti, hofu ya mashaka kusimamia na kupata haki zetu kwa namna moja au nyingine, but still there is a hope. Tunapokosa uwezo au nafasi ya kuongea wazi, yupo mmoja ambaye ana uwezo wa kupaza sauti yake na neno lake moja tu likaamua hatima ya Tanzania yetu. Katika mambo yote Mungu bado anafanya kazi. He's still working. He's still working. Ninaombea Mungu awe faraja katika familia zote ambazo zimepoteza wapendwa wao, lakini pia ninaomba juu ya wale ambao wamepoteza mali zao, Mungu aweze kuwagusa kwa namna moja au nyingine. Lakini at the same time ninaombea taifa langu lirudi katika misingi ile ambayo Mungu alikusudia katika taifa, misingi ya upendo, misingi ya utulivu, misingi ya haki, misingi ambayo itafanya tuwe na upendo. Mimi niwatakie faraja ya Mungu katika kipindi hiki chote ambacho tupo katika majonzi na maombolezo, watu wamepoteza familia zao. Sitaongea mambo mengi katika kipindi hiki, maybe next time, lakini I pray for you. May God comfort you.